Silaha za moto. Hii zoezi la usalimishaji wa silaha lilianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu. Ni usalimishaji wa silaha za moto kwa hiari. Ukisalimisha silaha hizo za moto hautachukuliwa sheria, sababu hiyo ni maagizo na waziri wa mambo ya ndani alishatoa maelekezo na kutoa msisitizo. Kwa hiyo naendelea kusisitiza katika mkoa wa Manyara tuwe tayari kusalimisha hizo silaha, na mwisho wa usalimishaji wa hizo silaha ni tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa yeyote ambaye atasalimisha silaha baada ya kipindi hicho kilichotajwa, tutaendesha operation kabambe na kuhakikisha wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali tunachukua hatua stahiki. Asanteni sana.
Hujambo mtazamaji wa Vision Media TZ, kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share pamoja na kucomment. Taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoani Manyara, tunaelezwa kuwa Jeshi la Polisi mkoani humo katika kuhakikisha linatekeleza majukumu yake ya kulinda raia na mali zao limefanya operesheni na misako ya kukamata madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani, na misako hii inaendelea ili kuhakikisha mkoa unakuwa salama kabla ya wakati na baada ya kuzima Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, ambapo kilele cha mbio hizo zinatarajiwa kufanyika pale mkoani Manyara tarehe 14 Oktoba 2023. Kuanzia Januari hadi Julai 2023, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara limekamata makosa ya usalama barabarani takriban 20,905, kesi 47 zimefikishwa mahakamani na kutiwa hatiani madereva wawili wa mabasi ya abiria na limeweza kuwafungia leseni kwa kosa la uendeshaji wa hatari. Katika operesheni hiyo limeweza kukamata pikipiki 73 zilizokuwa zimefungwa taa zenye mwanga mkali, yani spotlight, ambazo ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara hasa nyakati za usiku na kinyume cha sheria ya usalama barabarani, ambapo taa hizo zimesababisha ajali hasa nyakati za usiku. Pia limeweza kukamata pikipiki tatu zilizokuwa na mabomba yaliyotolewa moshi inayotoa milipuko ambayo husababisha taharuki na hofu kubwa kwa wananchi na watumiaji wengine wa barabara. Hatua za kisheria zimeweza kuchukuliwa dhidi ya madereva hao. Pia jeshi hilo limeweza kuhakiki leseni, kufanya uhakiki wa leseni kwa madereva 772, ambapo madereva 681 wamebainika kuwa na sifa za kumiliki leseni, lakini madereva 91 hawana sifa. Na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara limewataka madereva na wamiliki wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani na kutii sheria bila shuruti. Aidha, jeshi hilo limeweza kuwataka madereva na wamiliki wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani, utii wa sheria bila shuruti ili kutokomeza ajali zinazoweza kuepukika. Sambamba na hilo, jeshi hilo limewataka wananchi wote wa mkoa wa Manyara kusalimisha kwa hiari silaha zote zinazomilikiwa kinyume na sheria ili kutokomeza uhalifu unaofanywa na silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria. Ni taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoani Manyara ambapo imeweza kutolewa na kamishna msaidizi wa polisi ACP George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara.